Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza haya machache. Lengo na dhamira ni moja tu. Tuone namna gani tunaendelea kutoa taaluma ya kile tunachokifanya ili anaotumia kitu hicho aweze kupata tija ya kutosha. Ni vizuri nikasema ninachojua kuliko kutosema nisichojua. Nimekuwa nikileta faraja kwa wengi sana, kwa watu waliokata matumaini, waliopoteza matumaini. Na jana nilipata kitu ambacho kilionihuzunisha sana, na hii inanipa picha namna gani watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Asikudanganye mtu, hakuna kitu kibaya kama neno positive. Hakuna kitu kibaya kama neno positive. Lisikie neno hilo kwa mwenzako. Ni neno linalopoteza matumaini ya safari ya maisha. Neno linalomfanya mtu kuwa mtumwa, aidha wa dawa fulani, aidha wa mtu fulani, au wa namna fulani, lakini anakuwa mtumwa. Anapokumbuka yeye ni positive, hupoteza matumaini, hukata tamaa, hata jitihada za kutafuta hupungua, jitihada za kutafuta. Jana alinitembelea dada mmoja ambaye mimi naye tunapenda kutaniana sana. Kwa mujibu wa kauli yake anasema tulionana miaka hiyo wakati nipo Ulanga Mahenge huku nikiendeleza tafiti zangu. Kaka yake ambaye yuko ni daktari akamwambia, bwana mtafute TR-MSIGWA. Akamwambia mimi TR-MSIGWA namjua, kwa mujibu wa kauli yake. Akamwambia sawa, lakini mtafute TR-MSIGWA, kwa tatizo lako mtafute TR-MSIGWA. Kweli akanitafuta, tukaonana. Akazungumza, kawaida yangu wanapenda kusikiliza zaidi kuliko kusema. Nikamwanzishia dawa kutokana na kero yake. Wiki ya kwanza akaja akapima, wiki ya pili akapima. Kipimo cha wiki ya pili kilinifanya niseme machache ndani ya kurekodi kipindi hichi nini, wiki ya pili baada ya kurekodi kipimo kile. Wakati anapima damu yake hadi dakika 5 haikuonesha mstari wote unaotambulisha kwa mtu huyu ni positive. Na hapa tumeshinda sana. Na hii ndio dhamira ya tafiti yangu. Kwanza ujue dhamira ya tafiti ya TR-MSIGWA ni nini. Hii ndio dhamira ya tafiti yangu. Kwa sababu 90% wanaokwenda hospitali wanapopima wanaambiwa wana mistari miwili, wanaambiwa positive. Akiambiwa na mstari mmoja anaambiwa negative. Maana yake huna maambukizi, una maambukizi. Ikiwa mistari miwili una maambukizi, ukiwa una mstari mmoja huna maambukizi. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Hawana haja ya kwenda mbele zaidi. Sana kama wana mashaka, wanaweza wakakuongezea muda, rudi baada ya muda fulani. Muda fulani ukadhihirika wewe ni positive, kwa maana ile mistari bado iko vile vile, unaambiwa wewe ni positive na unaanzishiwa dawa. Ndio taratibu zilivyo. Lakini ukizungumza na watu wanaoishi na matatizo hayo, wanaokula dawa hizo, utaona namna gani wanavyoteseka, namna gani wanavyochoka kumeza dawa hizo. Wanachoka kabisa, hawana jinsi. Namna gani wanavyokerwa na kunyanyapaa, wanavyonyanyapaliwa kwenye sehemu wanazochukulia dawa. Mimi sijahudhuria sehemu hizo, nilihudhuria sehemu moja tu Masasi pale Mkomahindo, nilipokwenda kufanya tafiti yangu ndogo. Sehemu zingine zote sijabahatika kuhudhuria, kusikia na kupata yale manunguniko wanayoyapata. Lakini wananihadisia kila kona, wananihadisia na ninapata kuelewa. Sasa dada yule, ambaye ni kitendo ambacho mimi kimeniumiza sana, kimenitia unyonge.
Na leo niseme machache juu ya jambo hilo. Dada yule alivyoona mpaka dakika 14 mstari wa positive haupo, alianguka kwenye miguu yangu kunishukuru. Nikastaajabu, nikaona mambo ya ajabu, mimi leo napigiwa magoti kwenye miguu yangu. Nikamwambia umekosea sana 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 sana, na kitendo hichi nimeamua kusema sipendi kabisa jambo la namna hiyo, silipendi, na nikashinda sina raha kabisa. Vipi leo mwanadamu mwenzangu ananipigia magoti? Nilielewa mama yule ana furaha namna gani amepata mafanikio, namna gani amehangaika, lakini kwangu mimi kutokana na imani yangu ni jambo baya sana. Nilijiona jana ni siku yenye mkosi na nikakosa raha ya kufanya kazi, nikaamua kulala kwenye kochi langu, nikaamua kulala. Nikaona leo ni siku kwangu sio siku nzuri. Ilitokea mtu kama huyu sehemu za Mgeta, niliwasha gari kwenda kule kumwambia, yeye aliniita kabisa Mungu. Alisema TR-MSIGWA ni kama Mungu wangu, kutokana nilivyohangaika na alivyonisaidia namuona kama Mungu. Nilivyoona ile klipu nikachukua gari yangu kwa mafuta yangu nikaenda kule alipo, nikamwambia usifanye hivyo. Mimi siwezi kuwa hata robo ya mtume, siwezi. Mimi ni binadamu wa kawaida sana. Sipendi kuitwa bosi, sipendi kuitwa mheshimiwa, mimi niite ndugu tu au TR-MSIGWA. Kwa hiyo nimeamua kuyasema haya, nafikiri kwenye mitandao, na nitasema siku maalum kwa kutangaza ratiba yangu ya mwezi wa Ramadhani. Niwaombe kabisa msinite majina ambayo ya kutukuka, hapana. Anaostahiki kuheshimika na kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Kwa mtazamo wangu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ningeomba lisifanyike hilo tena kwa yoyote yule. Ni utundu wangu na kwa baraka za Mungu ndio pekee zimenijenga na kuniimarisha na kufikia hapa nilipofikia. Ni ukweli ulio wazi kabisa, 90% ya watu wanaokuja kupima wote wanasoma negative. Na niseme jambo moja tu, hata maziwa unaonunua, maziwa yana muda wake wa kuharibika. Hata biskuti ina muda wake wa kuharibika. Kwa nini vipimo viwe vina muda tofauti tofauti? Maji yana muda wake wa kuharibika, kipimo kina muda wake wa kuharibika, boksi lina muda wake wa kuharibika. Kwa nini? Kwa nini utumie kitu kina aina mbili ya aina mbili au tatu ya muda wa kuharibika? Lakini kuna vipimo vya ugonjwa huo huo ambavyo kila kitu muda wake ni aina moja. Nani yuko makini? Huyu mwenye aina tatu ya kuharibika sehemu moja na huyu ambaye kila kitu kiko same same. Nani yuko makini? Watu tufate kipi? Tufate huyu mwenye expiry date tatu au tufate huyu mwenye expiry date moja kwa kila kitu kiliokuwa ndani ya package aliyoipaki? Kama una akili ya wastani ya darasa la pili au la kwanza au nasari, unaweza ukaona yupi anastahiki kufatwa, yupi hastahiki kufatwa. Ni vyema kwa mtazamo wangu anaostahiki kufatwa na mimi kutumiwa vipimo hivyo, kabla hujatuma vipimo, hebu nenda kaangalie, je, vipimo hivi viko ndani ya muda na vyote vinafanana au haviko ndani ya muda au vyote havifanani? Mimi napenda nitumie kipimo chenye kufanana. Kipimo, maji yake na kila kitu chake kiwe expiry date iko sawa. Naamini huyu yuko makini zaidi kuliko huyu. Naamini huyu majibu yake yatakuwa ubabaishaji, lakini huyu majibu yake yatakuwa yako sahihi. Hili ni jambo muhimu ambalo nimeona nilizungumze katika siku ya leo. Nukta zangu ni mbili. Nukta ya kwanza, usinitukuze wala usinioni bora wala usinioni mtukufu wala usinisujudie. Mimi ni binadamu tena dhaifu, binadamu dhaifu sana. Shida na matatizo ni kitu cha kawaida, Na kinamfika kila mwanadamu. Kwa hiyo kati yetu asiwe bora fulani, asiwe bora fulani, hapana, mimi siko hivyo. Kwa hiyo niliumizwa jana na kitu hicho. Nimemtibu dada kwa muda mfupi sana, maskini ambaye nafsi yake ilikuwa dhaifu, kwa maana ameshachoka, ameshakata tamaa. Lakini ndani ya wiki mbili tumepata mafanikio makubwa sana yaliyomfanya yeye kwa mapenzi yake, kwa mtazamo wake, nishtuke yuko kwenye miguu yangu anafurahi. Nilidhani atashtuka kumkimbilia Mungu wake kwa kuwa amempa faraja ya kuondokana na dhiki ambayo alikuwa nayo na kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni nukta mbili ambazo nimeamua kuzisema katika siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuwasihi watu tusifanye vitu ambavyo vitamkwaza Mungu wetu. Ni bora tufanye vitu ambavyo vitamtukuza na kujiona wewe ni si lolote si chochote, lakini mkubwa zaidi yako ni yule aliyekuumba na anayekupa riziki ya pumzi na anayekupa riziki ya chakula. Yule ndo wa kumpigia magoti kwa mtazamo wangu, na sintofurahi tena katika maisha yangu kuona kitu cha namna hiyo. Sifurahi na sintofurahi, kwa maana sintoona, na labda mtu anivamie tu kama alivyonivamia mama huyu bila taarifa, lakini kwa taarifa kitu cha namna hiyo sikipendi. Hiyo ni nukta zangu mbili nimependa kuzungumza katika siku ya leo. Lakini nukta nyingine ambayo ni ya mwisho, unapokwenda kupima hospitali, tarajia majibu mawili. Jibu la kwanza utaambiwa wewe ni positive. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asijalie ukapata jibu hilo, sio zuri. Lakini nukta ya pili, utavyoenda kupima unaweza ukaambiwa wewe negative. Ni jibu zuri. Sasa najiuliza hawa wasomi wanaosema kipimo hichi hakisemi negative, wanatambua au wamefanya research ya kutosha kuwa asilimia kubwa ya Watanzania wanajipima kutokana na hivi vipimo ambavyo kinaitwa Unigold na hivi vinginevyo ambavyo vinapatikana Angaza na mahospitali? Au wanajiuliza kwa nini vituo hivi vya Angaza vipo? Wanajiuliza kwa kina na wanapata suluhisho? Au ni kwa sababu tu wameona TR-MSIGWA amekuja na jibu zuri kwa watu ni mistari miwili, sasa choyo na ubinafsi na roho mbaya inawakwaza? Mimi sintojibu kila ninalolisikia, sintojibu kila ninaloambiwa au naloulizwa. Hapana. Najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi ninakwenda. Sishawishiki na sifanyi tafiti. Leo asubuhi nilimkumbuka profesa fulani aliwahi kunialika pale Muhimbili kwa mazungumzo yetu binafsi ya mimi na yeye, akanambia mna kazi ngumu ya kufanya tafiti, sisi wasomi tuikubali. Nikacheka sana. Kwa nini unacheka? Nikamwambia itakuwa ajabu, vipi mimi nifanye tafiti yangu kwa niaba wewe uikubali? Ina maana mawazo yangu yafanye kila linalowezekana ili wewe ukubali mawazo yangu au ushawishike na mawazo yangu. Hiyo itakuwa sio tafiti, nitakuwa najitahidi kukuridhisha wewe ili wewe useme kweli mimi nafanya jambo zuri. Mimi nafanya kitu kutokana na mtazamo wangu na akili yangu na tafiti yangu ninayoifanya. Lengo langu ni moja tu. Lengo langu ni kuleta furaha kwa waliokosa furaha. Lengo langu ni kukata mistari miwili ubaki mmoja, mtu awe na furaha katika safari yake ya maisha. Leo kuna wakina dada hawaolewi kwa sababu ya mistari miwili. Leo kuna watu wamefukuzwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya mistari miwili. Leo kuna watu wake zao wameenda kutafuta wanaume wengine kwa sababu ya mistari miwili. Furaha yangu ni kuona watu hawa wanaishi vizuri katika maisha yao, wanapata heshima zao. Si kila aliyeambukizwa alikuwa malaya, hapana. Si kila aliyeambukizwa alikuwa malaya, hapana. Narudia tena kusema ni mitazamo, na watu wengi walifanya research wengi. Leo HIV Tanzania ina takriban miaka 30 na kitu, inakwenda kwenye miaka mbele huko zaidi. Tuna wataalamu wengi tu Kuna waliofanya tafiti kama ule profesa wetu kule kwenye Baraza la Tiba Asili anasema alifanya tafiti hakufanikiwa, kwa hiyo hakuna mwingine yote atakayefanikiwa. Kuna profesa wa namna hiyo. Kuna watu wanasubiri mpaka wazungu wavumbue. Alijisemea Pombe Magufuli, mbona mpaka sasa hawajavumbua? Mungu amweke mahala panapostahiki Rais John Pombe Magufuli kwa kauli zake alizokuwa anazungumza. Kama walikuwa ni wema, mbona mpaka sasa hawajatengeneza hiyo, hawajavumbua? Mbona hakuna chanjo ya kansa? Alijisemea Magufuli. Kwa hiyo tunafanya tafiti. Mimi TR Msigwa, dhamira yangu ni kuleta ufumbuzi na furaha kwa watu waliokosa furaha na ufumbuzi. Kwa sasa nimeweza, na si wote watapata mafanikio, lakini nasema 90%. Leo ukiniuliza kwa watu wote wanaokuja kwangu ni mtu mmoja tunaye sasa hivi kabakisha 80%. Na kaniuliza TR Msigwa vipi? Nikamwambia tatizo moja, wewe hutumii package nzima ya dawa ile ambayo mimi naitengeneza. Wewe unatumia aina moja kwa sababu kipato changu sio rafiki kiasi kwamba nasaidia watu wengi. Kwa ule msaada ninaopata siuwekezi kwako peke yako, wanao shida ni wengi. Kwa mwezi nasaidia watu zaidi ya 9. Nawasaidia vipimo. Vipimo mimi nanunua 200,000 za Tanzania, naagiza nje vipimo 200,000 na kitu hivi, na pamoja na kutuma, na nawapa vipimo bure. Dawa ina kosti pesa nyingi, vifaa vya kutengenezea dawa vina kosti pesa nyingi. Kwa hiyo nikinunulia watu 9 nagawa kidogo kidogo, na anaweza akachangia labda anachangia labda hela gharama ya umeme shilingi 60,000 ya umeme, haiutoshi. Lakini hawa wanaopata mafanikio ya haraka wanapata dozi kamili. 4A9 kazi yake ni kuimarisha mfumo wa kinga na cells kwa wingi ili ziweze kupambana na tatizo lilokuwepo. Wanatumia 4A5, kazi yake ni kuondoa uwingu au mzigo uliokuwa ndani ya damu. Hii dawa kazi yake ni kufanya damu irudi kwenye uasilia wake. Kwa unapoingiza kinga na unapoondoa ule mzigo, kansa na vitu vingine vyote vinapata jawabu. Ndio maana mwenye moyo ananufaika. Hii sio santura ijisemea mwanasiasa fulani hivi ambaye mimi namjua sana. Hapana. Tunampa Charmin Tea. Charmin Tea kazi yake ni kuifanya damu kuwa active kila wakati na kuondoa bakteria ya vimelea vya kansa katika mwili wa mwanadamu na kupunguza bakteria katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana tunampa Charmin Tea ambayo si yangu mimi. Kazi kubwa nilikuwa ni kuivumbua na kumkabidhi mtu ambaye anaweza akatumia Charmin Tea kuwa ni moja ya kufungua shughuli zake na kujipatia ajira na kuajiri wengine. Mimi naichukua kuongeza chachu kwenye safari ya kuleta mapinduzi katika afya ya wale ninawasaidia. Lakini kuna unga ambao umetokana na vitu vinne, na vitu vinne vina vitu muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kwa ukichanganya mwenendo huu utaona mafanikio yanakuja haraka kutokana na tija inayopatikana baada ya matumizi hayo kuwa yamekamilika katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivi ndio njia pekee inayoleta mapinduzi makubwa na kuleta tija kubwa. Kwa bado nasaidia na kujenga uwezo, na sio kazi ya kitoto, ni kazi kubwa, napigwa vita sana sana. Huwezi wewe una mtaji labda wa milioni 100, mathalan una mtaji wa milioni 100, ukapambane na mtu mwenye mtaji wa bilioni 200, utakuwa unaleta mchezo. Lazima ujipange kwelikweli. Ndio maana TR Msigwa bado hajatangaza biashara, na iona hiyo hela nahitaji, watu wanaathirika wengi, wanahitaji kupona, lakini bado sijatangaza biashara kwa sababu lazima utizame watu unaokwenda kupambana nao, nguvu yako na yao iko sawa.
Kama nguvu yako haiko sawa, unatumia njia gani? Mimi njia ninayoitegemea mpaka sasa na nitaendelea kuitegemea mpaka kipindi chote ni bado namuelekea Mwenyezi Mungu anipe njia madhubuti ya ulinzi wangu, ambao nitakapoona hapa ni ulinzi madhubuti, hapo wakati wowote nitaweza kuanza rasmi mifumo ya kibiashara, kwa sababu nitakuwa nimeweza. Naenda najifunza taratibu, huku nikiwasaidia watu, huku nikijifunza kidogo kidogo, mpaka pale nitakapoona hapa sasa panastahiki. Napotaka kuanza naona nguvu yangu ndogo, narudi najipanga, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Unapoingia vitani usiwezi kwenda kuleta mchezo, hapana. Ukiwa mtaalamu mzuri wa vita, lazima usikilize adui yako anatumia silaha gani. Ukijua adui yako anatumia silaha gani, lazima uwe na silaha mbadala nzuri zaidi, kwa sababu unapoingia kwenye mapambano hakuna kwenda kushindwa, unakwenda kushinda. Watanzania hawa waliokutana na kikombe cha babu, Watanzania hawa waliokuwa wanachomwa sindano kila siku, sindano moja, na anayemchoma hajui matumizi sahihi ya sindano. Watanzania hawa waliokula paka utumbo wa mbuzi kuwa unatibu HIV. Watanzania hawa waliokuta na changamoto tofauti tofauti, si watu wa kuwaendea haraka. Ukiwaendea haraka hutofanikiwa, utaanza kusema oh, una bahati au kuna watu wanakuroga, vitu kama hivyo ambao si kweli. Ndiyo maana TR Msigwa anakwenda taratibu sana. Na nikumbuke neno moja alionambia Mheshimiwa Mufti Simba wakati nimeenda kumsalimia. Alinipa historia yake wakati hajawa mufti, yuko Shinyanga, anavyotengeneza juisi na vituko viliomkuta na misukosuko iliyomkuta wakati anatengeneza juisi Kahama, Shinyanga kwake kule. Akanambia, mimi napenda nikikuona unaenda taratibu sana, itakusaidia kuona wapi pana changamoto na kuparekebisha. Utakapokaa vizuri utakuwa huna wasiwasi tena, kwa sababu hautotetereka tena, kwa sababu utakuwa umepitia kila aina ya changamoto na zimekuimarisha na umekaa sehemu nzuri zaidi. Ndiyo maana hata leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka katika taifa la Omani. Mimi nikamwambia nije Omani kufanya nini? Kwa sababu mimi naamini najua, naamini naweza. Kwa hiyo mwenye tatizo atanifata huku, labda kwa sharti fulani na ndio naweza kuja, au kwa wito maalum ndio naweza kwenda, lakini kwa sasa sioni sababu tena ya kwenda katika mataifa fulani, kwa sababu ndani ya mataifa hayo yanapata mawasiliano mazuri na TR Msigwa, kwa sababu wao wanakuja kwa kuniona kwenye YouTube na kuniona kwenye mambo mengine, wananitafuta na wanafika hapa nilipo, na naweza nikawasaidia kwa njia ya huko walipo, na naweza nikawasaidia kwa njia ya hapa nilipo. Vipi mimi niende katika mataifa hayo? Nitakwenda kwa makusudio fulani au kwa lengo fulani na kwa muda mfupi sana, ili nirudi katika taifa langu niendelee kukaa taratibu na kuendeleza mambo yangu taratibu mpaka pale ambapo nitakapoona hapa sasa inafaa. Nachojivunia ni jambo moja tu, bado naamini kuwa Mwenyezi Mungu ndio anaweza akaniipa njia bora zaidi na nzuri zaidi ambayo inaweza ikanifikisha kwenye lengo ambalo ninakusudia. Leo nimeamka, nimekutana na audio fupi, video fupi sana ya mtoto wangu mwenye jina la mama yangu, ananiombea dua, ananiambia baba, leo ni siku ya kuzaliwa kwako, na kuombea afya njema na kuombea kila la heri, Mungu akujalie riziki ya halali na kila kitu. Kanaombea dua nzuri, nimefarijika, nimejisikia furaha kuombewa dua na mwenye jina la mama yangu, na nilikuwa sina taarifa hiyo. Mimi muda wote nawaza kutatua kero za wagonjwa, kutatua kero za changamoto tofauti tofauti zinazonikabili au zinaokuwa karibu yangu au ninazoletewa. Sikuwa nawaza kabisa kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Sikuwa nawaza hilo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana maskini ya Mungu kwa kunishtukiza na meseji hiyo ya kuniombea dua siku ya leo kuwa ndio siku ambaye TR Msigwa amezaliwa. Naamini ni siku ya fanaka na siku nzuri sana. Naombewa dua na mtu mwenye jina la mama yangu.
Na nimeshamaliza tafiti yangu, naamini ni kitu kizuri sana katika moja ya safari ya maisha yangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa. Asante kwa kunisikiliza.